Hii ni Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Afisa wa juu kutoka jimbo lenye mzozo Tigray kaskazini mwa Ethiopia ajisalimisha. Uingereza imekuwa nchi ya kwanza duniani kupitisha chanjo ya korona kutoka kampuni ya Pfizer na BioNTech kwa matumizi itakayotolewa wiki ijayo. Shirika la misaada la madaktari lisilo na mipaka limejiondoa kutoka jimbo lenye ghasia mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Duniani Leo, matangazo ya Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, VOA. Ni matumaini yangu kwamba hujambo. Karibu, mimi ni Mary Mgawe. Tunaanza na taarifa kwamba afisa wa juu kutoka jimbo lenye mzozo la kaskazini mwa Ethiopia, Tigray, amejisalimisha, vyombo vya habari vimeripoti. Keria Ibrahim ni mmoja kati ya wajumbe 9 wa kamati kuu ya utawala wa chama cha Tigray Liberation Front TPLF ambacho wanajeshi wake wamekuwa wakipigana na vikosi vya serikali tangu mwezi uliopita. Bi Keria alikuwa msemaji wa zamani wa bunge la taifa la Ethiopia kabla ya kujiuzulu mwezi Juni baada ya uchaguzi uliopangwa kufanyika mwezi Agosti kuahirishwa kutokana na janga la virusi vya korona. Licha ya Bwana Abiy kutangaza mwishoni mwa wiki kwamba kampeni za kijeshi zimekwisha kwa mafanikio, mapigano bado yanaripotiwa katika baadhi ya maeneo ya Tigray. Na katika tukio jingine, serikali ya Addis Ababa imefikia makubaliano na Umoja wa Mataifa juu ya kupeleka msaada wa dharura katika jimbo la kaskazini la Tigray baada ya wiki kadhaa za mapigano. Makubaliano yaliyotiwa saini na waziri wa amani wa Ethiopia na mwakilishi wa Umoja wa Mataifa nchini humo yanatoa kibali kwa umoja huo kuwahudumia watu wote wanaohitaji. Wakati huo huo, daktari mmoja wa Tigray ambaye alikimbia mapigano amefungua kliniki katika kambi ya wakimbizi ya Hashaba huko Al Qadarif nchini Sudan. Hadija Riami anasoma ripoti ya mwandishi wa VOA Naba Mohidin kutoka katika eneo la Tigray.
Darielo Gosh ni daktari anayejulikana sana katika mji wa Humera nchini Ethiopia kabla ya kukimbilia nchini Sudan mwezi huu. Darielo na wenzake waliokoseshwa makazi nchini Ethiopia hivi sasa wamefungua kliniki ndogo katika mji wa mashariki wa Sudan wa Al Qadarif ili kuwasaidia wale ambao wana shida ya huduma za afya.
ብምልክታት ትገብሮ ሕክምና
Tulipowasili hapa tumegundua kuna haja ya kuwa na kliniki ili kuwasaidia watu wetu.
ብዙሕ ዓይነት መድሓኒታት ምእዛዝ ንሕሙም
Idara ya serikali ya Al Qadarif ilitupa baadhi ya dawa kuanza kufanya kazi, lakini tulichopata ni dawa muhimu kwa ajili ya huduma za msingi za afya.
ከጋጥም ስለ ዝኽእል መድሓኒታትና እውን መድሓኒታትና እውን ይውዳእ ኣለዋ። ሽኮርያ፣ ደም ብዝሒ፣ ድኻም ልቢ፣ HIV ገለ ገለ ዘለዎም ወገናትና እውን በብመዓልቱ ናብ ሕማም ኩነታት።
Watu wenye maradhi kama vile kifua kikuu, kisukari na matatizo ya moyo na HIV hakuna dawa. Pia hakuna maabara kwa ajili ya kufanya vipimo.
Kambi ya Hashaba ina takriban wakimbizi 16,000. Wanawake na watoto wanawakilisha 70% ya wale ambao wanawasili hapo, kwa mujibu wa utawala wa kambi. Mwanachama mmoja katika kliniki anaelezea kwamba wengi walikimbia Ethiopia bila kuchukua dawa zao wanazozihitaji.
እወ ማለት ካብ ትግራይ ማለት ካብ ትግራይ ማይካድራ፣ በረኸት፣ ካብ ሑመራ በቲ ውግእ ማለት እዩ ደብዳባት ዝተኻየደ ህዝቢ ማለት እዩ።
Watu wengi wamekimbia kutoka Hokira, Mekedra na Barakat na magharibi mwa Tigray. Kuna watu wengi wenye HIV, kifua kikuu, kisukari na shinikizo la damu.
ብዙሕ ህዝቢ፣ ጥኑሳት ኣዴታት፣ ቆልዑ፣ መንግስቲ ሰራሕተኛ፣ ሓኻይም።
Wameondoka bila ya dawa zao kwa sababu ya vita, wamekimbilia Sudan bila ya dawa zao.
Taasisi nyingi za kimataifa na Sudan zinafanya kazi kuwasaidia wakimbizi katika hali hii tete na kuomba misaada kutoka nje.
خلال تداخلنا معهم لاحظنا إنه من الممكن يكون يعني في أمراض كثيرة فتاكة تكون مزمنة.
Kutokana na kazi zetu za afya na wakimbizi, tumegundua kuwa kuna mambo mbalimbali ya kutisha na magonjwa ambayo ni hatari kwa maisha.
فلذلك نتمنى أن نرسل رسائلنا دي تصل لكل المنظمات المجتمع المدني على مستوى العالم كله، تحاول بقدر الإمكان تساعدنا.
Tunapeleka ujumbe kwa taasisi za kimataifa na za kijamii kupitia misaada na nyenzo kusudi tuweze kuwalinda watu na kudhibiti kusambaa kwa magonjwa.
Mkurugenzi wa kambi ya Hashaba Mustafa Ansar pia anatoa wito wa kupatiwa misaada.
حجم الدخول الكثيف في منطقة الهشابة بلغ لغاية 15557 لاجئ في ظل ظروف السودان الصعبة.
Mmiminiko mkubwa kwenye kambi ya Habasha katika mkoa wa Hashaba imefikia 15,557 huku hali ya uchumi ikiwa mbaya nchini Sudan.
ونحن اعتبارنا بنطالب منظمات المجتمع المدني والمنظمات العاملة في مجال الصحة بالتدخل السريع.
Tunaziomba taasisi za kimataifa haraka kuingilia kati kwa vile watu wako katika hali mbaya ya dharura.
Mamlaka nchini Sudan zimeripoti kupungua kwa idadi ya watu wapya wanaowasili katika siku za karibuni kutokana na kufungwa kwa baadhi ya mipaka upande wa Ethiopia Na kusambaa kwa mzozo katika mkoa wa Tigray. Khadija Riami, VOA, Washington.
Haya, tuangalie habari nyingine. Uingereza leo Jumatano imekuwa nchi ya kwanza duniani kupitisha chanjo ya kampuni ya Pfizer na BioNTech kwa matumizi na kusema kuwa itatolewa kuanzia wiki ijayo. Wafanyakazi wa huduma za afya, wazee na watu wenye matatizo ya afya watakuwa wa kwanza kupata chanjo hiyo. Uingereza ni miongoni mwa nchi za Ulaya zilizokumbwa vibaya na maambukizo ya virusi hivyo vinavyoweza kusababisha vifo, ambapo karibu kesi milioni 1.6 za korona zimerekodiwa tangu janga hilo lilipozuka mwishoni mwa mwaka 2019. Zaidi ya watu 59,000 wamekufa na korona, ni hiyo ni kwa mujibu wa taarifa rasmi. Kampuni ya Pfizer imesema uamuzi wa Uingereza kuidhinishwa kwa dharura chanjo hiyo ni hatua ya kihistoria wakati huu wa kupambana na janga la COVID-19. Waziri wa afya wa UK Matt Hancock Jumatano aliwashukuru wanasayansi kutoka kampuni hizo mbili baada ya kuidhinisha chanjo ya COVID-19 kwa dharura.
They will be setting out details of that prioritization later this morning, along with the MHRA, who set out the clinical details behind this vaccine and why they've taken the decision to authorize it.
Watatoa maelezo kamili yatakayoweka vipaumbele muhimu ya nani kupewa kwanza baadaye asubuhi hii, pamoja na idara ya kusimamia dawa na bidhaa za huduma ya afya MHRA, nani atakayotoa maelezo ya chanjo hii na kwa nini wamechukua uamuzi wa kuidhinisha.
So that will happen mid-morning, so that people can see all of the details. It will set out the clinical details behind this vaccine and why they've taken the decision to authorize it.
Itaelezwa asubuhi ili watu waone maelezo yao na nani atakayepewa mwanzo kama ilivyopangwa kulingana na mahitaji ya matibabu.
So that will happen mid-morning, so that people can see all of the details.
Naam, na tukitokea huko Uingereza tuangalie yale yanayojiri DRC, ambapo shirika la misaada la madaktari lisilo na mipaka MSF limejiondoa kutoka jimbo lenye ghasia la mashariki la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika taarifa iliyotolewa Jumanne, MSF imesema imeamua kuacha miradi yake katika maeneo ya Kimbi na Baraka katika wilaya ya Fizi kutokana na matukio kadhaa ya ghasia dhidi ya shirika hilo mwaka huu. Wafanyakazi wa MSF waliondolewa kutoka baadhi ya miradi yake katika jimbo la Kivu Kusini mwezi Julai. Meneja wa miradi Ellen van der Waarden alisema katika taarifa yake kwamba uwezekano wa kutokea ghasia kama hizo kwa wafanyakazi wake umefikia kiwango ambapo wameshindwa kufanya kazi. Taarifa hiyo imesema ongezeko kubwa la uhalifu na makundi yenye silaha kote mashariki mwa DRC yamesababisha ghasia na maambukizi yanayoendelea dhidi ya raia na mashambulizi yanayoendelea dhidi ya raia kwa kiwango kinachoshtua, ikiwemo mauaji ya kikatili pamoja na unyanyasaji wa kingono. Takriban makundi 70 yenye silaha yalitia saini makubaliano ya sitisho la mapigano Septemba 17 katika mji wa Murhesa ili kumaliza ghasia, lakini juhudi za muda mrefu zimeshindwa kuzaa matunda.
Mahakama ya juu ya Thailand leo imemwondolea mashtaka waziri mkuu Prayuth Chan-ocha ya kukiuka maadili kwa mujibu wa katiba ya nchi anayotakiwa kuyafuata akiwa katika nafasi yake. Mahakama ya kikatiba imetoa hukumu hiyo ya mashitaka yaliyopelekwa na chama cha Pheu Thai ambacho ni kikubwa cha upinzani katika bunge kwamba waziri mkuu Prayuth alivunja sheria kwa kuendelea kuishi katika makazi ya jeshi hata baada ya kustaafu kama kamanda wa jeshi Septemba mwaka 2014. Mashitaka hayo yanashutumu kwamba hakufuata katiba katika kipengele kinachokataza mawaziri wa serikali kupata maslahi kutoka idara za serikali ama makampuni kwa sababu ya kuzuia ushawishi. Jopo la majaji 9 limeamua kwa kufuata utetezi wa jeshi kwamba maafisa wa juu wa jeshi kama Prayuth wanaruhusiwa kuishi katika nyumba za jeshi kwa kutambua mchango wao wa wakati waliohudumu jeshini. Serikali ya China imetangaza kwamba chombo chake cha anga za juu kilitua salama katika mwezi ili kukusanya na kurejesha mawe duniani kutoka huko kwa mara ya kwanza toka mwaka 1970. Idara ya Taifa ya Mambo ya Anga ya China imesema kwamba chombo hicho kinachoitwa Chang'e 5 kilitua salama katika eneo kilipotarajia kutua.
Kimetoa picha za video zilizorekodiwa na chombo hicho zikionyesha mandhari ya eneo kilipotua na vivuli wakati kinatua. Kinatarajia kukaa huko kwa siku 2 kikichimba ardhi ya mwezi na kukusanya kilo 2 za mawe na mchanga, na utaletwa duniani kwa ajili ya utafiti zaidi. Chombo hicho kinatarajia kutua katika eneo la China bara katikati ya mwezi huu wa Disemba. Wanaharakati watatu maarufu wa Hong Kong wanaotetea demokrasia wamehukumiwa adhabu ya vifungo leo hii wakihusishwa na maandamano nje ya makao makuu ya polisi ya mwezi Juni mwaka 2019. Kifungo cha juu amepewa Joshua Wong mwenye umri wa miaka 24 cha kwenda gerezani kwa kipindi cha miezi 13 na nusu kwa kuratibu maandamano kinyume cha sheria. Agnes Chow mwenye umri wa miaka 23 alipewa kifungo cha miezi 10 kwa kushiriki na kuchochea wenzake, huku Ivan Lam mwenye umri wa miaka 26 akipewa kifungo cha miezi 7 gerezani kwa uchochezi. Wanaharakati hao walikubali mashtaka yao mwezi uliopita walipofikishwa mahakamani baada ya kushauriwa na wanasheria wao kufanya hivyo. Maelfu ya waandamanaji walikusanyika nje ya makao makuu ya polisi Juni 21 mwaka 2019 wakipinga sheria ya kuwapeleka wahalifu China bara. New Zealand imetangaza dharura ya mabadiliko ya tabia nchi na kuahidi kuweka umma wake bila ya kuwa na hewa ya carbon itakapofika mwaka wa 2025. Waziri Mkuu Jacinda Ardern amewaambia wabunge leo hii kwamba kutangazwa kwa dharura ya mabadiliko ya tabia nchi ni kutambua kizazi kijacho na utambuzi kwamba endapo hatua hazitachukuliwa kuwajibika kiusahihi na kwamba hatua lazima zichukuliwe sasa. Hoja hiyo ambayo imepitishwa na bunge kwa kura 76 kwa 43 inaita mabadiliko ya tabia nchi kuwa ni changamoto kubwa kutokea katika kipindi chetu na kueleza kwamba endapo haitashughulikiwa kutakuwa na madhara makubwa na hali mbaya ya hewa kwa New Zealand pamoja na kuondolewa kwa viumbe wengine. Sasa New Zealand inaungana na nchi 32 zilizotangaza kuwa na mabadiliko ya tabia nchi ni dharura. Inajumuisha mataifa ya Japan, Canada, Ufaransa na Marekani.
Na baada ya kutoka katika taarifa hizo kwingineko duniani, tuangalie huko Zimbabwe ambapo mvua na mafuriko vimechelewesha zoezi la uokozi katika mgodi wa madini ulioporomoka wiki iliyopita na kusababisha wachimbaji madini 10 kukwama ndani yake nchini Zimbabwe. Matumaini ya kuwapata walionusurika yamepotea na ndugu wamejitokeza katika eneo la tukio kueleza hisia zao kwa ajili ya maziko sahihi ya wapendwa wao ambao sasa wanaaminika kuwa wamekufa. Mgodi huo katika mji wa Bindura, kilomita 70 kaskazini mashariki mwa mji mkuu wa Harare, ulivunjika Jumatano baada ya wachimbaji wa dharura kupasua kifaa kinachosaidia katika uchimbaji. Naibu Waziri wa Madini Polite Kambanura ameeleza. Waokoaji walipata mwili mmoja Jumatatu, lakini juhudi za uokozi zimezuiwa tangu mafuriko yalipotokea. Jumuiya inayowakilisha wachimbaji wadogo wadogo wa madini inakadiria kuwa 40 wamekwama ndani ya mgodi huo. Katika habari nyingine ni huko nchini Nigeria, wabunge wa nchi hiyo wamemtaka Rais Muhammadu Buhari kufika bungeni kufuatia mauaji ya karibuni ya takriban wakulima 43 katika jimbo la kaskazini mashariki mwa Borno, vyombo vya habari nchini humo vimesema. Wabunge wakati wakijadiliana walisema hatua yao ni kwa ajili ya dharura muhimu ya kitaifa, wakimtaka rais kufika kwa ajili ya kujibu maswali. Wengi waliouawa katika shambulizi la Jumamosi lililodaiwa kutekelezwa na wanamgambo wa Kiislamu wenye msimamo mkali wa Boko Haram walikuwa wakulima wa mchele kutoka kijiji cha Zabamari katika wilaya ya Jere. Zaidi ya dazani moja wengine hawajulikani walipo, taarifa zimeendelea kusema. Umoja wa Mataifa imebadili idadi ya awali iliyotolewa ya kwamba wakulima waliokufa ni 110, ikisema kuwa idadi hiyo bado haijathibitishwa. Pia imeshutumu wakazi kufanya kazi kama wapelelezi wa wanamgambo katika eneo hilo. Hii ni Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Usiondoke kando ya televisheni yako, tutarejea baada ya tangazo hili. Na kama ujuavyo, basi leo ni siku ya Jumatano, tunakuwa na taarifa za teknolojia. Kwa wale wapenzi wa teknolojia, kaa tayari, tuko hapa kukujuza yale yanayojitokeza ulimwenguni. Tutarejea baada ya muda mfupi.
Unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. Basi endelea kuwa nami katika sehemu ya pili ya matangazo haya, na tunaelekea huko Kenya. Kufuatia ongezeko la maambukizi ya COVID-19 nchini Kenya, usafiri wa umma mjini Nairobi unaojulikana kama matatu wameanzisha mfumo wa teknolojia ya kidijitali ambao unasaidia kuwafuatilia abiria wote waliokutana na mtu aliyegundulika ana virusi vya korona. Iwapo msafiri atakutwa ameambukizwa virusi hivyo, wasafiri wengine watatumiwa ujumbe wa tahadhari kwenye simu zao za mkononi ambao unawataka kwenda kupima COVID-19. Ripoti ya mwandishi wetu wa Sauti ya Amerika wa Nairobi, Ruud Elmendorp, inasomwa hapa na Patrick Nduwimana.
Mabasi madogo maarufu matatu ni sehemu ya utamaduni wa mitaa ya jiji la Nairobi, lakini pia kutokana na msongamano wa watu, mabasi hayo pia yanasambaza COVID-19. Dickson Mbugua ni mwenyekiti wa shirika la ustawi wa wafanyakazi wa matatu.
We are worried because sooner or later that infection rate will go beyond expectation, and it also boils down to our clients.
Tuna wasiwasi kwa sababu karibuni au baadaye kiwango cha maambukizi kitavuka matarajio. Pia inaleta hofu kubwa kwa wateja wetu ambao ni wasafiri, wafanyakazi ambao ni sekta isiyo rasmi.
Ili kukabiliana na tatizo hilo, mwezi Novemba shirika la ustawi wa wafanyakazi wa matatu lilianzisha mjini Nairobi app ya simu ya mkononi inayosaidia kumfuatilia mtu aliyekutana na mgonjwa wa korona. App hiyo inafanya kazi kwa kuwaomba abiria kujisajili kama walisafiri na matatu kwa kipindi fulani. Atieno Olu ni msafiri.
The idea is very noble.
Wazo hili ni zuri sana kwa sababu unaposafiri huwezi kujua nani ana virusi au la. Angalau baada ya kujisajili, tutakuwa na uwezo wa kuwatafuta watu tuliokutana nao.
Takwimu za app hiyo zinasimamiwa na kampuni ya teknolojia iliyoidhinishwa na serikali ya Kenya. Iwapo abiria atakutwa ameambukizwa virusi vya korona, abiria wengine watatumiwa ujumbe wa tahadhari. Lakini teknolojia hiyo ina mipaka. Kuripoti maambukizi ni hiari. Joseph Oliech ni mtaalamu wa teknolojia dijitali ya Pipeline Africa.
If it is the other way round of enforcement,
Iwapo tutatumia njia nyingine ya kulazimisha, huenda baadhi ya watu wakajaribu kugomea mfumo huu kwa sababu wanalazimishwa bila idhini yao, na hapo hatutoweza kufikia malengo. Tunapobadilisha mkakati wetu, wataweza kuchukua jukumu hilo binafsi.
Watoa huduma za afya nchini Kenya wanasema mfumo wa kutafuta watu waliokutana na mgonjwa wa COVID-19 ni muhimu sana katika kuzuia ugonjwa huo, kama anavyosema Githinji Gitahi, mkurugenzi mtendaji wa shirika la Amref Health Africa nchini Kenya.
So even when you find the contact and
Hata kama utawapata waliokutana na mgonjwa wa COVID na kuwaomba wajiweke karantini, hautapata 100% ya wanaoridhia kukaa karantini. Lakini hata ukipata 50% wanaoridhia kukaa karantini, tayari umechangia kwa kupunguza nguvu na usambazaji wa janga hilo.
Mamlaka ya usalama na usafiri wa kitaifa NTSA, mshirika kwenye mradi huo, inasema iwapo utaleta mafanikio jijini Nairobi, watausambaza maeneo mengine. Cosmos Ngeso ni naibu mkurugenzi wa NTSA.
Any effort by any entity to help minimize the spread and the deaths will be embraced.
Juhudi yoyote itakayofanywa na taasisi yoyote kupunguza kuenea kwa virusi vya korona na vifo, tutaiunga mkono.
So yes, if it is something that we can work with, we'll promote it, will be embraced.
Ni kweli ni jambo ambalo tunaweza kulifanyia kazi, tutalitangaza jijini Nairobi na katika miji mingine.
So yes, if it is something that we can work with, we'll promote it both in Nairobi and the others.
Wakati Kenya inasumbuliwa na wimbi la pili la maambukizi ya COVID-19, mamilioni ya wasafiri wa matatu wanaweza kuchangia kwa kutokomeza virusi hivyo safari moja kwa wakati. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Na wabunge wa Israel hii leo wamechukua hatua ya kwanza kuidhinisha mswada wa sheria wa kulivunja bunge na kuzusha uwezekano wa kufanyika uchaguzi mkuu wa nne katika kipindi cha miaka miwili. Mswada uliopitishwa kutokana na uungaji mkono wa chama cha Blue and White cha waziri wa ulinzi Benny Gantz, mshirika mkuu katika serikali ya muungano inayoongozwa na waziri mkuu Benjamin Netanyahu. Gantz ambaye alitarajiwa kuchukua nafasi ya waziri mkuu baada ya miezi 18, akizungumza jana usiku, alimtuhumu Netanyahu kwa kuzingatia maslahi yake binafsi ya kisiasa, kukosesha taifa utulivu na kupinga bajeti wakati huu mgumu wa uchumi uliodumaa kutokana na janga la korona. Mswada uliowasilishwa na upinzani ulipita kwa kura 61 dhidi ya 54, ikiwa ni hatua ya kwanza katika utaratibu kadhaa wa bunge kabla ya kuitisha uchaguzi mpya.
Na viongozi wa pande zinazohasimiana nchini Libya wamekamilisha duru nyingine mpya ya mazungumzo mjini Tangier nchini Morocco, wakati upatanishi ukionekana kufanikiwa kutatua mvutano uliotumbukiza taifa hilo la Afrika Kaskazini katika mapigano ya karibu miaka 10 sasa. Duru hiyo mpya iliyohusisha maafisa wa Baraza Kuu la Bunge na Baraza Kuu la Taifa. Abdu Shakur Abud yuko tayari kutuarifu.
Mazungumzo hayo ya siku mbili yaliyomalizika jana yaliyohusisha wajumbe kutoka kila upande wa baraza kuu la bunge la Libya na wawakilishi wa baraza kuu la taifa. Wajumbe wa baraza kuu la bunge ambalo lilichaguliwa mwaka 2014 limegawika kati ya wale wanaoungwa mkono na serikali ya umoja wa kitaifa GNA inayotambulika na Umoja wa Mataifa na kushikilia maeneo ya magharibi katika mji mkuu wa Tripoli, na wale wanaoungwa mkono na utawala wa mashariki unaoongozwa na kiongozi wa kijeshi aliasi Khalifa Haftar katika mji wa Benghazi.
انتهينا بالكامل من التوصل إلى توافق كامل في البندين.
Ibrahim Abdulaziz Sahad, mjumbe wa serikali ya umoja wa kitaifa mjini Tripoli, anasema wamefikia maridhiano juu ya maswala muhimu yaliyokuwepo.
ونحن انتهينا بالكامل من التوصل إلى توافق كامل في البندين المعروضات أمامنا، بند المناصب السيادية وبند انتخاب السلطة التنفيذية، وبند أيضا أن نحن نريد أن ندعم ونساعد الحوار السياسي في مجلس الأمم المتحدة حتى يحقق النجاح الكامل المأمول منه.
Tumefikia maridhiano kamili juu ya masuala mawili tuliyojadili, kifungu kuhusiana na misimamo ya utaifa na uchaguzi wa mamlaka kuu ya utawala, na suala la pili kuhusu uungaji mkono na msaada wetu kwa majadiliano ya kisiasa yanayosimamiwa na Umoja wa Mataifa ili kuweza kupata mafanikio kamili, na ndiyo maana tumefanikiwa kabisa juu ya masuala hayo mawili.
ولذلك نحن حققنا نجاح كامل في.
Libya imekuwa katika hali ya ghasia na mapigano tangu mwaka 2011 baada ya kupinduliwa kwa kiongozi wa muda mrefu Muammar Gaddafi na uasi ulioungwa mkono na ushirika wa NATO. Bunge la Taifa limekuwa limegawika ambapo nusu ya wajumbe walikuwa wakikutana mashariki na nusu walikuwa wakikutana huko magharibi katika mji wa Tripoli. Na baada ya mwaka mzima ya kujaribu kuchukua mji wa Tripoli na kuhusisha mataifa ya kigeni, kiongozi wa kijeshi wa mashariki Haftar alikubali kutia saini makubaliano ya kusitisha mapigano mwezi Oktoba mwaka huu. Hatua hiyo ndiyo imefufua juhudi za Umoja wa Mataifa za kutafuta suluhisho la amani kwa mzozo wa Libya. Khalid Ali Usad wa serikali ya Umoja wa Kitaifa anasema wamepiga hatua muhimu mbele.
اللجنة المصغرة اللي أو المجموعة المصغرة، مجموعة العمل المصغرة اللي تم تحديدها
Kamati hii ndogo ya wajumbe 13 kutoka kila upande hivi sasa itachukua hatua ya kiutawala na kuanza kutekeleza makubaliano yaliyofikiwa.
تتخذ الإجراءات زي ما قلت حضرتك.
Mazungumzo haya ya wiki hii yanafuatia mazungumzo yaliyofanyika huko huko Tangier, Morocco, ambako zaidi ya wajumbe 120 waliahidi kukomesha kabisa mgawanyiko nchini mwao na kuanza kuitisha vikao vya bunge lililochaguliwa pindi tu watakaporudi nyumbani. Mazungumzo ya Tangier yanafuatia mazungumzo yaliyofanyika Tunis, Tunisia mwezi uliopita, ambako wajumbe walikubaliana kuitisha uchaguzi mkuu mwezi Disemba mwaka 2021, lakini hawajakubaliana bado juu ya nani atakayeongoza kipindi cha mpito kuelekea uchaguzi huo. Abdu Shakur Abud, Sauti America.
Na sasa tuangazie masuala ya sayansi na teknolojia. Wanasayansi nchini Uingereza wameanzisha mradi wa satellite zinazotumia teknolojia ya kisasa kubaini maeneo yaliyo na mbu wengi zaidi duniani na baadaye kutumia ndege zisizo na rubani kunyunyuzia dawa kali za mbu hao. Hizi ni juhudi za hivi karibuni kabisa za kujaribu kutokomeza malaria duniani kote. Ripota wetu wa masuala ya teknolojia BMJ Muridhi amekuwa akifuatilia hatua hizo na hapa anatuarifu.
Katika juhudi za kukabiliana na ikiwezekana kutokomeza ugonjwa wa malaria ambao kulingana na wataalamu wa afya huua takriban watu 400,000 kila mwaka kote duniani, wanasayansi katika maeneo mbalimbali duniani wamekuwa wakibuni mbinu mpya kila uchao. Uingereza kwa mfano ndio nchi ya kwanza kuzindua mradi unaotumia satellite zenye nguvu nyingi na zinazotumia teknolojia mambo leo kukusanya data, kumulika na kubaini maeneo ambayo mbu wengi wanazaana na hivyo basi kuongeza hatari ya uwezekano wa maambukizi ya malaria yanayosababishwa na kiini cha Plasmodium. Ni mradi wa kipekee uliopewa jina Detect ambao unatumia satellite zinazomilikiwa na serikali ya Uingereza. Teknolojia ya kisasa inaziwezesha satellite hizi kupiga picha gizani bila changamoto zozote ambazo katika siku za nyuma zilikabili satellite za awali kwa kuwepo kwa mawingu.
Baada ya hapo, wanasayansi hao wanatumia ndege zisizo na rubani au droni kunyunyizia maeneo yaliyo na mbu wengi hatari na kuwaua. Droni katika siku za karibuni zimekuwa zikitajwa na wanasayansi kama vifaa vifaavyo mno katika kukabiliana na mbu wanaozaana kwa kasi. Mradi huu ambao kwa sasa uko katika awamu ya majaribio umefadhiliwa na mamlaka ya Uingereza ya anga za juu kwa kiasi cha euro 380,000 sawa na dola za Kimarekani 500,000 hadi mwishoni mwa mwezi Machi mwakani. Andrea Berardi ambaye anaongoza mradi Detect anasema wana matumaini makubwa kwamba watafaulu katika jambo ambalo wengi wamejaribu bila mafanikio.
Our target is to eliminate malaria globally. There are other strategies currently being developed, genetically modified mosquitoes, using eventually people want to develop vaccinations against malaria.
Lengo letu ni kutokomeza malaria duniani. Kuna mikakati mingine ambayo inaendelea kujaribiwa hivi sasa. Mwishowe watu wanataka kupata chanjo dhidi ya malaria, lakini sisi tunahisi kwamba mikakati hiyo huenda itakuwa na gharama kubwa na itakuwa vigumu mno kutekeleza.
But we think that possibly these strategies are not going to be cost effective, or they will be very, very
Berardi anasema kutumia teknolojia ya anga za juu kama vile satellite sio tu mbinu nafuu, lakini pia italeta manufaa makubwa kwa jamii mbalimbali kote duniani. Operesheni hiyo inaongozwa kutoka kwa kituo kimoja nchini Uingereza, ambapo baada ya data ya satellite kufanyiwa tathmini ya kina, droni zinatumwa kwa maeneo yanayozihitaji. Wanasayansi hao wanasema wanatumia dawa ambayo licha ya kuua mbu haina madhara yoyote kwa samaki na mimea. Wanasema teknolojia ya kisasa wanayoitumia kwenye mradi huo pia inaweza kutumika kuimarisha kilimo na kudhibiti majanga kama vile moto wa misitu. Iwapo mradi huu utaonyesha matokeo chanya kufikia mwisho wa mwezi Machi mwaka ujao, basi jamii mbalimbali za nchi za bara la Afrika, hususan Afrika Mashariki na Kati, ambazo zimeathiriwa mno na ugonjwa wa malaria, zitafaidika pakubwa na kuleta tabasamu kwa nyuso za wakazi wa maeneo hayo. Kutoka meza ya sayansi na teknolojia, BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Safi sana BMJ, ama kwa hakika ni taarifa ya kiteknolojia na kila laheri katika mradi huo wa kutokomeza malaria ulimwenguni. Basi tunafika mwisho wa matangazo yetu ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea matangazo ya leo, naitwa Mary Mgawe, lakini nakuarifu kwamba usiache kutembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com ambako kule kuna taarifa nyingine nyingi tu na vile vile masuala ya televisheni pia. Lakini tunapatikana katika Facebook na Twitter. Tuonane tena kesho katika matangazo mengine hapa hapa katika Duniani Leo. Kesho tutakuwa na burudani. Shukran sana kuwa nasi siku ya leo.